Hey, wase, wase, wase. I hope you're doing good. I hope muko sawa watu wangu. Guys, these are short clip, eh? These are short, short clip. Run away from these three types of people. Toroka. Wablock kwa simu yako ukiweza. Three types of people. Number one, hawa watu, these three types of people, they will keep you poor. Watakufanya ukuwe tu kwa manoma throughout. Watakurudisha nyuma kimaisha. Run away. Wablock kwa simu. Uarchive. Don't spend time with them because you are the sum total of the friends you have, by the way. The people you spend time with, that's how you become. That level where they are is the level you can get to. So my friends, these three types of people, achana nao. Number one, complainers. Watu tu wa kucomplain kila mara. Mtu ana complain, complain. Uko job na mtu ana complain juu ya kazi. Ana complain juu ya hiyo company yenye mwenyewe amekuja aka-apply job, akaenda sijui akafanyiwa kila kitu, blood check na nini, akang'ang'ana, akafanya ma interview, akapewa job, akafurahi sana. The next thing anaanza kucomplain about that job. Complaining, complaining, people who complain. People who complain, oh, kasi huyu president, tungekuwa tunaendelea poa sana. Nina rafiki mwenye kazi yake kusema tu, huyu president ametufanya tusitoboe hapa. Kasi huyu president, business ingekuwa poa. Musidanganywe, millionaires are happening every day, whether the president is Republican ama Democrat. Mtu wangu, run away from such people, such complainers. Wana complain hata kwa nyumba yao, they are complaining about their wives, wao ndio wamefanya wasitoboe kimaisha. Wana complain about their children. People who just, men, kwanza men who complain, au achana nao kabisa. Men, a man who is complaining, complaining. Oh yeah, because manze tunanyimwa loans huku na hawa watu, tunanyimwa loans na mzungu, na ni kweli si unyimwa, ni kweli si unyimwa, lakini a man who just complains na anaeka hiyo excuse ati ndio reason yeye hajatoboa kimaisha. Oh, hauwezi toboa biashara Amerika, mzungu hatakupea loan. Ukienda kwa bank, mzungu atapea mzungu mwenzake loan. Ni ukweli hiyo happens, katai, lakini nani alikufunza kuombaomba loan? Save your money and start your business small and build it bigger, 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 bigger. Mi mwenyewe nilihave kulala kwa vani yangu for 6 months ndio ni save $10,000 za kuanzisha hii biashara saa hizi yenye niko nayo. Na hizo vitu zote nilinunua na hiyo $10,000 nyingi nilipeana Kenya for free, cause niliend up nimeaccumulate better equipment, better everything, cash money. Sina deni ya mtu ya equipment hata kidogo. Mtu wangu, mtu ana complain, wachana na yeye. Munaenda kuanza biashara na mtu ana complain, anaanza kusema oh, hapa hii weather haikai mzuri, hii weather hatukai kaa tutatoboa, hii weather, weather, weather. Complainers should be out of your life. Number 2, watu tu ukikutana na mtu haezi ongea na wewe juu ya kutengeneza pesa, especially kama ni mwanaume mwenzako, mnakutana na yeye, hamwezi ongea za pesa, hamwezi ongea kitu yoyote ya kumjenga, hamwezi ongea kitu ya self help, self growth, kitu yoyote. Mwanaume kazi yake tu kusengenyana, gossiper, gossiper, gossiper. Run away, block gossipers in your life. Block them. Run away from people who just gossip na kuongea mbaya juu ya wenzao. Yule alinunua lori, anadhania siku hizi lori zinatoboa. Ayayayayaya, akitoboa 3 months ni bahati. Oh, huyu anaanza studio. Huyu Sam ametupa mbao, huyu ametupa mbao. Na hata unajaribu kuwa na yeye kwa hii mambo ya studio, achana na yeye. Huyu jamaa hajui kenye anadu. Oh, gossiper, gossiper. Unajua yule dem. Yule dem amepitiwa. Mileage yake ni noma sana. Ni kama wewe ulikuwaga hapo Akipitiwa. Nikaa wewe huwa unamfuata throughout, akienda akipata chali unamfuata mpaka kwa bedroom yao unaona, alafu wewe ndio una spread rumors, huyu dem amepitiwa, amekanyagwa properly na watu wengi sana, hata usijaribu. Kumbe hataki upate huyo msichana, ameona huyo msichana ako interested na wewe, anaanza kumchomea. Ushaiona chali anachomea dem juu anajua yeye haezi mpata. Lakini by the way, first hand information, hata nimeona watu nikikuwa na Madam Director days za kwanza, watu wanamchomea, watu wanamchomea, watu wananitumia hata message wananiambia huyu dem Z. Kuangalia vizuri, walikuwa wanataka kumchinjia, walikuwa wanataka kumchinjia. Baadaye ndio na discover hivyo. Manze, chunga, chunga our gossipers, people who just talk bad about other people, nothing positive to bring in your life. Manze, ukiona mtu anaongea mbaya about everyone. Kuna pasi fulani alikuwa best yangu sana, siwezi sema state gani, atajijua, maybe anani watch, but yeye alikuwa tu ana complain about every other pastor. Mapasi huku hii state ni wabaya, mapasi huku ni wajinga, kazi yao kuvunjana, kazi yao kutunyang'anya tu manini, kazi yao hivi. Ana complain na ana gossip na anaongea tu mbaya. Church ya huyo pasi mpaka wa leo iko na mtu saba. Mtu saba. Hakuna mahali ameiwa ienda for the last 20 years. For the last 20 years, kazi yake tu ni kucomplain na kuongea mbaya, na hata ajishikanishi na wenzake. Anaongea mbaya juu ya mapasi wenzake na ukabila mwingi. Bana, yo, that kind of a friend, tupilia mbali. Mimi huyo nilimtupa mbali sana mapema, mapema sana. Watu kama hao achana nao, watakuangusha mtu wangu, watakuangusha mbaya. Number 3, the person who does not believe wanaweza toboa anywhere on earth. Ndio tulijileta US, na tulijileta US kujaribu kutafuta greener pastures. Lakini mtu wangu, ninataka uamini kitu moja. Sahii ukiingizwa Sudan, make sure umeji-equip in a way that unaweza survive Sudan. Mtu anakuambia, oh buda, umehama, umehama, umehama na ukakaa tu North Carolina, ama ulikuja North Carolina ukakwama huku. Nakwambia ukweli, unless it's a divine kind of a move yenye imekufanya utoke North Carolina uende Atlanta, umeona kweli kuna opportunity pale na ukapata kazi mzuri, ama ukaona hey, pale kuna biashara noma, na si ati watu 100 juu wameenda huko wakasucceed. Ni wewe umeona personally, mimi as Sam nikienda Seattle kuna biashara pale ninaweza take advantage ingiane. Lakini kama unaenda Seattle because 10 of your friends wameenda na wamekuambia North Carolina ni hivi, wachana nakuo, kuja huku, nakwambia hata huko only 10 out of 100 wana make. My friend, location at the end of the day, kama kuna opportunity anyway, as long as kuna opportunity, as long as kuna ka opportunity kidogo, whether ni North Carolina, Seattle, Kenya, Tanzania, Uganda, ukipata opportunity kidogo yenye inaweza kakufanya uanze kugrow na ulipe bill zako na ikupatie bado kidogo ya kugrow na kugrow, one principle remains: spend less than you earn. Don't live above your means. Rule number 1. Rule number 2, the difference, the money you make, invest it. And once you invest it, reinvest it. And then keep on multiplying it and learn how to protect it. Hapa nina quote book inaitwa The Richest Man in Babylon by George Carson or something like that. Nitaeka link hapa chini. Mubuy your book, The Richest Man in Babylon. Amazing book kama unataka kuanza kuwin financially. Location does not matter. The principle is what matters. The principle. If you are not a giver, ukuwe Mkristo umeokoka ina gani? If you are not a giver na we ni Muhindi, ukuwe nani?
You will not receive well. If you are a giver, hata ukuwe Muhindi, ukuwe Buddhist, ukuwe unaomba ng'ombe Mungu wako, ukuwe nani, you will receive. It's a law. The law of wealth, of giving, the law of reciprocating. Unaniget? Whatever you put out there, any action has an opposite reaction. It's even a Newtonian law, my friends. Run away from someone who tells you you cannot make it where you are or where you want to go or all that. Ama nakwambia buda, ama kwenye niko hapa ndio mambo yote iko sawa, lakini ye mwenyewe unaona na struggle, hajaenda mbali sana, hajaenda mbali sana. Maybe ameenda akamake, alikuwa na make hapa $20 an hour, huko ameenda akaanza kumake $30 an hour, akaanza kumake $30 an hour kwenye na hapa alikuwa na make 20, but pale nyumba analipa $2000, hapa nyumba yenye alikuwa analipa $1000. Do you get the point? You get the point? Eh? Pale unaenda unapata biashara zingine ni rahisi kufungua na unafungua, lakini unapata housing, kila kitu, lifestyle yenyewe juu, the money you make disappears. And unapata kuna wenye wanaenda wana make, kuna wale wameenda pale. Ndio nasema you have to really really know why you're going, where you're going personally, si ati umekuwa influenced na mtu. Don't listen to those people who tell you, hey, you stay here, you can't. If you go there, you can't. Oh, oh, oh. No, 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 my friend. Do your research and believe in yourself. It does not matter the location. If you can go to a certain location and you know you can make it, go. But don't tell someone else, oh, you are poor because you're in this location. It's a lie. The principle, the law of the wealth remains the same in every location. Kila location, okay? Watu wangu, run away from these people. People who complain, people who don't talk about growth, who just gossip, and people who tell you that you can't, you can't. Oh, this place is bad. This thing is bad. Oh, I tried this 10 times. So if you try, you will fail. Don't listen to those people. Block them. Run away from them. Keep away from them. Watu wangu, this is Mr. Sam the Creative with BANANALAND MEDIA and Good People Society, because you are my good people. Na nimetoka watu wangu, shukran.